Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tunaona Harmonize pamoja na Mbosso wamefanya kitu kikubwa sana, wametoa ngoma mpya ambayo kwa namna moja ama nyingine ngoma hii imepokelewa vizuri, lakini kitu ambacho watu wengi bado hawajafahamu ni kwamba ngoma hii ya leo ilikuwa ni official visualizer, ina jumla viewers milioni 5 kwenye upande wa YouTube. Sasa tunaona ngoma hii ni kwamba bado haijatolewa video, yani official video. Kuna kitu hapa wengine watu hawafahamu ni kwamba kuna kitu kinachoitwa official visualizer, lakini pia kuna official lyric, lakini pia na official music video. Sasa tunaona nyimbo ya mwisho Harmonize kutoa official music video ilikuwa ni Six Round ambayo imetoka wiki 3 zilizopita, lakini hii ya Mbosso pamoja na Harmonize ilikuwa ni official visualizer. Sasa unaambiwa kwamba ngoma hii iko mbioni kutoka, au sio bwana? Iko mbioni kutoka, na kupitia peji ya Instagram ya Konde Gang wameandika wenyewe na kuzungumza kwamba leo hashtag 2 days ago kwamba leo video 100% iko tayari, au sio bwana? 100% iko tayari. Unaambiwa kwamba uko tayari, manake muda wowote ngoma hii itakuja kudondoka. Sasa basi tunaona Harmonize amejipanga kuja kutoa bonge moja la video. Video inasaidia sana kutengeneza ukubwa wa msanii, kumtengeneza ukubwa wa msanii, lakini pia inafanya mashabiki wa enjoy. Sasa mwaka huu 2026 ni mwaka ambao Harmonize anaenda kutoa ngoma, kwenda kutoa video kali, video bora ya mwaka, lakini pia kingine ni kwamba ushirikiano wake pamoja na Zuchu ushirikiano pamoja na Mbosso unaenda kusimika ufalme mpya, kwa sababu tunaona Zuchu hii ngoma ya Inama alikuwa ametoa audio, lakini baadaye akaja akatoa video ambayo tunaona inasumbua sasa hivi kwenye upande wa YouTube. Sasa unaambiwa kwamba Harmonize na pia anaenda kutoa video aliyoshirikiana na Mbosso. Hii itakuwa official music video. Kama unakumbuka vizuri, katika ngoma ambazo Harmonize alifanya vizuri miaka 2 iliyopita ni Single Again. Alitoa audio akaja akatoa video. Sasa alivyotoa audio ilipokelewa vizuri, alivyokuja kutoa video ikaja ikafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unaambiwa kwamba Harmonize sasa hivi ameonekana kuchangamka kwa sababu hii ni nafasi pekee ambayo anaweza kuifanya ili kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anapata mashabiki wa kutosha, kwa sababu tunaona alitoa ngoma tatu kwa mpigo. Alitoa Uko Wapi aliyoshirikiana na Focalist, lakini pia alitoa Leo aliyoshirikiana na Mbosso, akatoa Six Round aliyoshirikiana na Yanatoma, msanii kutokea pale nchini Uingereza. Hizo ngoma tatu zilitoka muda mmoja, yani zilitoka muda mmoja, yani zilitoka ndani ya lisaa moja, au sio? Kwa hiyo ngoma hizo ni ngoma ambazo Harmonize kwanza aliwapa kama zawadi mashabiki zake. Alitoa tatu mfululizo kwa wakati mmoja kwa mkupuo, na katika hizo ngoma zote zimefanya vizuri. Ngoma hii ya ambayo imeshirikiana na Mbosso Leo ina jumla ya viewers milioni 5 kwenye upande wa YouTube, na ndio ngoma ambayo inashika namba moja on trending katika YouTube. Inashika trending namba moja pale YouTube na ikiwapiga chini hapa, namuona Marioo yuko chini, namuona Zuchu yuko chini, lakini pia namuona Bruce Melodie akishirikiana na Diamond, wote wako chini. Bonge moja la ngoma Pom Pom ambayo tunaona Diamond humo ndani kati ya vionjo vyake. Okay, sio kesi. Kilichonileta hapa ninaangalia ushiriki wa Diamond katika ngoma hii mpya ya Pom Pom. Kwanza ni ngoma kali, lakini bado hajatoa ngoma mpya. Kwa hiyo sasa hivi inaambiwa, inaelezwa kwamba timu ya Konde Gang imejiandaa sasa kuja kusimika sasa tena ufalme wao.
Kwa kuweza kutoa video kali. Sasa kwenye upande wa video hapa watu waga wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Kwa mfano ukiangalia hii Oluwa. Oluwa ni official video, ni bonge moja la ngoma. Hii ni official video na ndio maana tunaona ilisumbua sana. Sasa kwa upande wa Harmonize anajipanga sasa kufikiria ni kitu gani ambacho atakuja kufanya ili kuweza kutoa video kali. Tunaona kulikuwa kuna drama za hapa na pale. Mfano tunaona Kajala alikuwepo. Tunaona wakati anatoa ngoma yake mpya na Mbosso, tunaona alifanya kazi, alionekana akiwa na Kajala kwenye yacht. Kwa hiyo tunaona mashabiki pia wana link up kwamba penzi la Kajala pamoja na Harmonize limerudi, lakini japo wengine wanakataa. Lakini kingine ni kwamba katika kufanya promo hiyo, maana inaonekana hata kwenye upande wa TikTok inaonekana watu wameonekana kuishambulia ngoma hii kwa spidi ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tusubirie kuhusiana na ngoma hii mpya. Na sasa hivi tunaona amejichimbia kule nchini Nigeria. Sasa hivi Harmonize ameamua sasa kuelekea kule nchini Nigeria kuhakikisha kabisa kwamba anaenda kufanya kitu kikubwa, kwa sababu tunaona katika picha ambazo ameziposti ni picha kama 9 hivi, akaandika level up, yani mwaka 2026 ni mwendo wa kulevel, na alituahidi mwaka huu 2026 hatotoa ngoma ambazo zina lugha ya Kiswahili, atakuwa anatoa ngoma za lugha ya Kiingereza. Tunaona yupo studio na inaonekana kabisa kwamba anaingia studio, anarekodi, anaingia gym, anafanya mazoezi. Tunaona alikutana hapa na jamaa ambaye anafanana na Kiss Daniel na tunaona mambo yamezidi kuchemka kabisa, na tunaona watu hata kwenye upande wa comment, mmoja kaandika kwamba hata dunia ikigeuka mara mbili, msanii wangu pendwa ni wewe Konde, akifuatiwa na King Kiba. Au si bwana? Yani manake hata dunia ikigeuka mara mbili, msanii pendwa ni Konde na Alikiba. Mmoja kaandika sina shaka na wewe kabisa. Mmoja kaandika kwamba bombo clat da hicho kitu ilichoingia nacho kwenye gari huwatesi wafanyakazi. Jamaa siku hizi anaimba nyimbo mbovu, hata kuimba na Mbosso bado nyimbo imekuwa mbovu. Bro achia official video ya hii ngoma kaka, muda unaenda, muda muda muda. Kwa hiyo hapa kuna shabiki mmoja nimependa comment yake, amemuelezea kinaga ubaga kwamba inabidi atoe video mpya. Inabidi atoe video mpya kwa sababu ya muda. Muda unazidi kwenda na watu hawaoni video ikitoka. Wewe una maoni gani kuhusiana na video mpya ya Harmonize pamoja na Mbosso ambayo inakuja kuachiliwa siku za hivi karibuni? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.